Ligi ilikuwa ilishamalizika, wakati anakuya walikuwa waanza mazoezi kule. Wakati Molinga tunamtoa kumwisho tarehe 20 31. 31 njo Moringo tunafanya nani, na 31 njo siku wanapaswa kufunga nani. Okay, sababu gani? Sababu wakati sie tunafanya wachezaji Falcao yeye akukua kunani yetu, sababu sisi tulikuwa tulishafunga hatufai tena manani yoyote. Okay, sasa wakati wanatuambia kama tutacheza Champions League, tukaangalia tukaona kama kule mbele inafaa tena tuongeze mtu huyu umoya. Champions League hawezi cheza tu na hawa nani wenye tunatoa. Okay, ndio tukasema inafaa tuongeze. Ndio tukaanza kutafuta Molinga. Wakati mimi natoka AFCON naenda wa Ulaya, nafika kule njoo wananipigia simu, mimi namjua. Sema unajua huyu nani, striker wa nani wa Renaissance. Eh? Renaissance. Ya, anaweza kuondoka. Mimi nasema kweli tarehe 20 37 30 kawapigia viongozi. Kuna striker moya mzuri sana.
Huyo ni kocha wa Yanga Mwinyi Zahera akieleza namna alivyoweza kumpata David Molinga Falcao, wanamuita bonge la jitu, ambaye jana alicheza katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Yanga walipoteza dhidi ya timu ya Ruvu kwa goli 1-0. Kocha anasema tatizo lilikuwa ni mazoezi tu, mambo yatakuwa sawa, lakini baadhi ya mashabiki wanasema walitamani kuweza kuona anapata mchezaji mbadala wa Makambo ambaye atakuja na kasi na kuweza kuipa Yanga matokeo kama ilivyo kwa upande wa Mohamed Mkandu Bwanga, mwenyekiti wa tawi la Yanga pale Alimaua Kijitonyama.
Hiyo ni kweli, kwa sababu tulitegemea aliondoka Makambo angepata mbadala wa Makambo kumpa Makambo, lakini kaja tafadhali, hii ni chaguo la kocha. Kocha akasema hiyo anatosha, na kocha aliona si amemwangalia akamwona hiyo anatosha, lakini kwa kweli bado tuna pengo la Makambo, kwa sababu Makambo nafasi kama vile kwa kweli hata moja angetumbukiza jana. Bado pengo la Makambo ndani ya Yanga Afrika mpaka sasa hivi bado inaonekana kama toa wazi kwa kweli
Wanasema sasa hivi Yanga hakuna bao lolote la kutengeneza nzuri ambao wamelifunga. Nafikiri safu ya ushambuliaji bado haiko sawa.
haiko sawa kwa sababu ni hii nini competition bado haijakaa vizuri. Kwa sababu nini? Kila ule wanavyocheza muunganyiko bado haujakaa vizuri. Ndio maana naona hata bado wanapapala, wanakuwa ni watulii, kwa sababu kila mtu anakuwa na pressure kutaka kufunga. Na midfield ile Shishi anajitolea sana jinsi ya kucheza, lakini bado hawajaalishwa vizuri na bado target ya kufunga washambuliaji wale bado hawajakaa vizuri kwa kweli. Hata mimi nasikitika tangu wameanza hata goli moja la Mungu hakuna kwa kweli.
Huyo ni Mohamed Mkandu Bwanga, mwenyekiti wa tawi la Yanga Alimaua Kijitonyama, na akiwa na safu yake ya ushambulizi haijakaa vizuri sana kwa upande wa mechi kadhaa ambazo amecheza mpaka hivi.